It's a new era, new revolution. Karibu sana katika mapinduzi mengine ya kiburudani. Karibu sana pia katika Mpaka Home. Au sio bana, mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, steering wa picha lako leo. Leo bwana tumekuja kumtembelea aliyekuwa queen wa muziki wa dansi Tanzania, maeneo ya Mwananyamala huko, lakini Mwananyamala ambayo inapakana kidogo na Kinondoni. Anatambulika kama Hadija Mnoga aka Kimobiteli, ambaye alishawahi kufanya fujo zake nyingi sana kupitia tasnia ya muziki wa dansi Tanzania. Maisha yake kwa asilimia kubwa sana alikuwa ndani ya bendi kubwa ya Twanga Pepeta, au sio bana, chini ya Asha Baraka. Leo tumekuja kumcheki, inasemekana anapatikana maeneo ya huku Kinondoni, huku maeneo ya Kinondoni Mwananyamala fulani hivi ambayo imechanganyika changanyika. Nyuma ya kamera bwana yuko Amos. Ungana nami katika safari hii nzima leo tuweze kujua Kimobiteli anajishughulisha na nini kwa sasa, lakini pia imekuwaje mpaka yuko kimya, ama kufa kwa ama kupooza kwa dansi basi ndo imesababisha pia na maisha yake mwenyewe pia kuto kusikika kabisa. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali, endelea kuwa nami. Bwana, inasemekana bwana geti hili bwana, kwa taarifa ambazo zimezipata hapa ndo anapopatikana Hadija Mnoga Kimobiteli. Sasa ustaarabu ni muhimu pia. Hodi wenyewe, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kheri.
Heri.
Bwana, habari za masiku dada?
Safi, karibu.
Salama kabisa. Upo jamani?
Nipo karibu.
Hamuonekani.
Tupo.
Naona mkongo umezidi kushamiri. Bwana, nimefanikiwa kumkuta mwenyeji wetu jamani. Na mimi niwakaribishe sana bwana SSB Graphics, wewe karibu. Nilikwambia kwamba safari yetu nzima imekuja iliyotuleta huku bwana kwa ajili ya kuja kumtafuta aliyekuwa malkia wa muziki wa dansi Tanzania. Namzungumzia Hadija Mnoga Kimobiteli, au sio bana? Tuko naye hapa hivi sebreni kwake. Mazingira yamepoa kabisa, sijategemea kama nitamkuta kwenye mazingira kama haya. Kiukweli kabisa nilitegemeaje? Sijui kuna picha ambayo nilikuwa nayo lakini sio katika mazingira fulani ambayo nimeyakuta. Nimekuwa surprised sana. Nimemkuta kwanza na marasa sasa hivi mkongo umekuwa kweli kweli. Habari za masiku dada?
Safi, vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Mbona kimya sana uonekani dada? Town hatukuoni kabisa, imekuwa kazi kubwa hadi kukupata kukufikia.
Jamani, sionekani mbona mimi nipo, kila siku nipo.
Kuna wale ambao sasa hizi wanajiuliza pengine Hadija jamani ndio yuko wapi? Sasa hivi wamekuona, lakini hebu wewe waelezee bwana Hadija nipo nafanya hiki na hiki na hiki.
Yaani kuna sema kwa sasa hivi, Mungu watu wanasema kwa sasa hivi uko wapi, sasa hivi uko wapi? Sasa hivi hata kama ningekuwa Twanga Pepeta, watu bado wangesema tu mbona huonekani, kwa sababu kidogo soko la muziki kidogo la dance limeshuka chini kidogo. Kwa hata sasa hivi akasema mbona Diouf haonekani, mbona Luiza haonekani, kwa sababu dance kidogo limeshuka.
Imeshuka.
Kwa hiyo sisi bado tupo na tunafanya kazi zetu kama kawaida.
Hivi kumbe nyinyi wenyewe kumbe wanamuziki wa dansi mnakiri kabisa kwamba dansi imeshuka.
Tunajua. Tunajua kama dance sasa hivi limeshuka. Kwani huoni kila siku tunapiga makelele kwamba nani uko wa juu wa juu kwa kina viongozi.
Sawa sawa.
Tunapiga makelele kila siku dance lifanywe hivi lifanywe hivi.
Sawa sawa. Okay, ni muda mrefu sana umekuwa kimya Hadija Mnoga. Hebu tuambie pengine labda baada ya pale ambapo watu tulikuwa tunavyokuona pale kwenye Extra Bongo, Matwanga Pepeta, na sehemu zote ambazo Mchinga Sound of course, na sehemu zote ambazo umepita kule.
Chinga sound.
Tuambie baada ya pale nini kilitokea?
Maisha yanabadilika. Umeona? Pale mwanzo nilikuwa naanza mwanzo, lakini unafikia hatua mtu ushafanya sana kazi. Hata mtoto ukikaa kwenu unatakiwa siku utoke. Ukaanzishe maisha yako. Kwa hiyo pia tumefanya kazi kwa sasa hivi tushakuwa watu wazima na jambo langu.
Sawa sawa.
Basi labda niwaambie Watanzania kwamba nimewaandalia nini.
Kwa sasa hivi sasa.
Wanasema kwamba usifanye kazi sana, ukafanya kazi sana ukajiumiza, ukajichosha bila faida. Unatakiwa ufanye kazi ya faida. Sio unafanya tu kazi tu kiasi kuonekana hapana. Kwa mimi nimepumzika kidogo, lakini sio kama nimepumzika moja kwa moja, kwa sababu na wazee wangu na sisi tulikuwa kama timu, tushakuwa kama familia. Leo mimi nikipigiwa simu, bwana Hadija njoo nisaidie kitu fulani, bwana nimekwama huku sina mwimbaji. Naenda mtu kumsaidia. Ndio kazi sasa hivi naifanya, lakini kama ndondo.
Kama ndondo fulani.
Kwa sababu nataka mimi sasa hivi niwe na bendi yangu mwenyewe.
Okay.
Ndio maana nikasema baada ya miezi fulani kama mwezi wa 6 hivi nitakuwa na jambo langu mwenyewe, nataka niingie sasa kama mimi sasa.
Inshallah. Wadau tumeshawapata.
Wadau wapo.
Sawa sawa.
Wadau wapo.
Sawa sawa. Sasa hivi Kimobiteli ni mama wa familia ya watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Sasa wa kwanza.
Wa kwanza anaitwa Maziku wa Jintumba wa Jinene.
Huyo ndo ambaye namfahamu, eh?
Unamfahamu eh? Wa pili anaitwa Faisal, yuko darasa la 5, na wa mwisho anaitwa Lulu,
Huyo sema. Sawa sawa.
yuko nasari.
Sawa sawa. Wote hao upo na baba yao, si ndio? Au
Hapana. Na wale mwenyewe sipo na baba zao.
Upo na baba zao. Na kwa sasa hivi tuseme yani uko mwenyewe tu, unaishi mwenyewe.
Hapana, sasa hivi nimeolewa.
Aha, sawa sawa.
Niko na mume wangu.
Na baba mtoto wa mwisho huyo. Aha. Unajua wanamuziki ambao wamefanya muziki toka kipindi cha nyuma hapo, wengi sana sasa hivi wamepotea, na nasema kwamba namaanisha kwenye game, lakini pia kuna wengine mbali na kupotea kwenye game, wengi sana wameingia katika wengine wameingia katika matatizo tofauti tofauti, matatizo kama madawa ya kulevya ukiangalia, sijui wengine ambao wanakuta mwingine haonekani kabisa, maisha yameharibika haribika na vitu kama hivyo. Kimobiteli kumbe yupo na yuko kwenye sehemu ambayo amepoa kama hivi, mazingira yake, maisha yanaendelea kama kawaida. Siri kubwa iko wapi ya utulivu?
Kujitambua tu. Kujitambua sometimes maisha yanakuwa hata matajiri unaambiwa shida, hata matajiri pia wanataka shida. Shida zipo. Sasa ukijitambua ukishajua leo nimeamka hivi nifanyeje? Kesho nimefanya hivi nifanyeje? Unaona, unaweza ukawa na shida, mtu akakuita kwa sababu tajiri ana hela zake kwa dharau tu. Umeona? Unaenda kujizalilisha kwa sababu ya shida. Lakini kama ukisema ukijua tu hivi vitu vya mpito, ngoja nivumilie. Ukikubali na ile hali, utafika. Lakini kama ukisema sikubali, sikubali na sitaki na afu nataka nionekane, nataka sionekane kama nimechuja, nataka yani hivyo, lazima utachanika msamba.
No mas.
Utakuwa na marafiki, kutafuta company labda story nini hivi hivi, yani utajikuta unadumbukia bila mwenyewe kujijua. Mwisho wa siku unakuja kujikuta ushapotea. Lakini kikubwa sana kujitambua.
Sasa. Sasa. Pengine labda kuna watu sasa hivi wana kiu kubwa sana kuweza kujua Khadija ulikuwa ni moja kati ya wanadada ambao walikuwa kiukweli kipindi kile katika muziki wa tasnia ya dance ulikuwa ni, naweza nikasema ni queen. Moja kati ya wadada ambao walikuwa wanatingisha. Mara leo tunasikia DJ yuko Extra Bongo, kesho Kimobiteli bana katoka yuko Twanga karudi Twanga. Kimobiteli sijui yuko labda sijui Double M sijui kitu kama hicho.
Ni kweli.
Sasa wengi wanataka kujua labda katika kipindi kile wanataka kujua mavuno haswa, mavuno ambayo umeyapata hadi sasa hivi, ambayo unaweza kusema namna moja ama nyingine una asset zako ambazo unazimiliki, labda wengine wangependa kufahamu kupitia kipindi kile kikubwa kabisa ambacho Khadija amekivuna na hadi leo anajivunia nacho.
Hapana, kwa kipindi kile ulikuwa muziki kama hobby na ilikuwa ni ushabiki tu. Umeona? Alafu ulikuwa unachukuliwa tuenda kaimbe. Kwa hiyo kwa sababu ulikuwa wewe bado ni mtoto, unaimba vizuri, watu walikuwa wanakutumia bila mwenyewe kujijua. Lakini mimi kama mimi nilikuwa nasema mimi nataka nini? Wananitangaza jina langu. Kwa hiyo chochote nataka nikipewa 150,000 sawa, 200,000 sawa. 200,000 na 150,000 sio laki ngapi, huwezi kufanya chochote cha maana. Isipokuwa pale tuko tunatengeneza majina ili baadaye mtu ndo kama hivi nilivyofanya mimi. Umetengenezwa jina, umetengenezwa jina, umetengenezwa jina, mwisho wa siku unatakiwa na kitu chako mwenyewe ili utoke. Umeona? Huwezi kutoka kama umekaa sehemu umeajiriwa hivi ukatoka, huwezi kutoka. Yaani ukitaka kutoka lazima una vitu vyako mwenyewe, kila kitu chako mwenyewe.
Sasa.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba eti nilikuwa na maisha mazuri sana, nilichokifanya kikubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa ndo nilikuwa bado nilikuwa sijaolewa, nilikuwa niko nyumbani. Mimi nilichofanya tu kusomesha wadogo zangu, kuwalea wadogo zangu, kumwangalia babangu, kumwangalia mamangu, tuishi maisha mazuri tofauti maisha tulikuwa tunatoka mwanzo kule. Kusema asset zangu na nyumba Mbezi na kiwanja Mbezi sijakijenga bado. Hizo ndo asset zangu, lakini kusema nilikuwa ndo na so mimi wengi hakunaga alikuwa labda tuseme alikuwa anapata ni mkurugenzi.
Asha Baraka sasa.
Asha Baraka yeye ndo alikuwa anapata. Na unamwona kabisa alikuwa amepata sana tena sana. Kwa sababu alikuwa maisha walikuwa wako vizuri sana tofauti sisi wanamuziki. Na hilo mimi nikaligundua nikasema na sisi hatuwezi kuwa kama yeye kwa sababu yeye vyombo vyake mwenyewe. Umeona, yeye ndo anatafuta mwenyewe, adhamini huko Serengeti sijui nini. Anaenda kwenye mikopo huko kuchukua mikopo kwa sababu ana bendi, unaona. Kwa hiyo yeye lazima atakuwa tajiri. Sisi hapa hatuwezi kuwa.
Sasa.
Huwezi kuwa tajiri wakati ukiwa wewe unaambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unapewa pengine 80,000. 80,000 utafanya kitu gani?
Kuna namna ambavyo pengine labda unahisi haukuhitajika leo uwe katika level ya maisha hii ambayo uko nayo sasa hivi kulingana na kile ambacho umekifanya.
Hapana, kila kitu nashukuru. Kila kitu nashukuru. Usiseme kwamba lazima niwe hivi, lazima niwe hivi, kwa sababu sanaa na maisha tofauti. Umeona? Mimi na kipaji, naimba vizuri, na hata sasa hivi nikienda kwenye stage nikiimba, labda siku nitakualika uje uone live show yangu, Hicho mimi ndo nachojivunia kwamba nikisimama kwenye stage watu wanasema huyu mwanamuziki.
Sawa sawa, shukrani sana. Bwana SSB pia uwepo.
Naona huyu kweli mwanamuziki.
We ni moja kati ya wanamuziki wa kike ambao umetengeneza legacy kubwa sana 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 sana. Kuna usemi kwamba inasemekana mastaa ama wanawake wenye majina wanakuwa hawawezi sijui kutulia katika ndoa. Hadija ni moja kati ya watu ambao nilisikiaga kipindi kile uliolewa, sijui mambo sijui akaenda kombo sijui na nini, ukaachanaga sijui na aliyekuwaga mume wako, lakini kasikia tena sijui ndoa ya pili sijui tatizo lilikuwaga ni nini hivi kipindi kile? Changamoto kubwa inakuwa ni wapi kwa wanawake wenye majina kutulia katika ndoa au katika nyumba?
Bwana kwenye ndoa, je, ndoa ngumu. Ndio maana kwenye ndoa anaweza kukupa cheti kabisa, unapoa nini kabisa pesa kwa siku lengo unapoa yani yako cheti cha ndoa.
Hati.
Unapoa cheti kabla mtihani.
Ina maana gani yani kwamba kupoa cheti kabla mtihani?
Unapoa kama hujaingia ndani unapoa cheti chako kwanza. Mtihani unataka kwa mbele.
Ndio, yani kwamba chukua tu cheti chako.
Cheti chako tushakupa.
Ukafaulu ukafeli.
Utajua mwenyewe tushakupa cheti.
Sawa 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 sawa. Pengine changamoto ilikuwa wapi?
Kwa hiyo changamoto inategemea umepata mwanaume wa aina gani. Wanawake wako tofauti, wanaume pia wako tofauti. Hata damu hizo unaambiwa kuna magrupu basi kama sijaoana zile bwana.
Kwa unamaanisha kwamba watu waliokuwa waume zako waliokuwa wanakutana kwa kipindi hicho walikuwa damu wasijua wasikuoana.
Kwa sababu unakuta mtu yeye yani amekupenda lakini yani ana kama kuonyesha watu kwamba mimi nina uwezo wa kumuoa Hadija nikamweka ndani, yani hivyo alikuwa na yani ile kuonyesha watu kwamba mimi nina hela naweza nikamng'oa yule na nikamweka ndani, yani hivyo.
Okay.
Alikuwa hayuko katika utayari kukaa na mke.
Okay.
Kwa sababu pia kukaa mtu mke na mume ndani maelewano. Umeona sasa wewe kama umeonyesha tu jeuri kwamba mimi naweza kumng'oa pale na nikamweka ndani asifanye kazi, yani kama kuonyesha watu kwamba wewe una hela. Tofauti kabisa kwenye ndoa.
Sawa sawa.
Ndoa ni kitu kingine kabisa. Nashukuru nimempata mume wangu ambaye nilikuwa namtaka, yani miaka yote nilikuwa nasema mimi nataka mwanamume wa design fulani, nataka mwanamume wa design fulani. Mpaka nilikuwa nikaa usiku naomba Mwenyezi Mungu, naomba nipe mwanamume wa design fulani, design fulani. Kuna vitu ambavyo nilikuwa navitaka.
Sawa sawa.
Lakini nimekuja kuvipata, yani hata yeye mwenyewe hakutegemea kama mimi hakutegemea ni kwamba nitamkubali kwa hivyo vitu. Mimi nilikuwa kumbe mimi ndo ninavyovitaka.
Umemsurprise.
Yeye mwenyewe hakutegemea kama nitavikubali hivyo vitu. Kumbe mimi ndo nilikuwa navitafuta.
Kama vitu gani na vitu gani sasa Hadija?
Yes, yeah.
Tukiongelea kidogo hapo kwenye hicho kipindi ambacho Hadija unasema kwamba mlikuwa mnakifanya game, lakini mlikuwa mna jambo kubwa zaidi ulikuwa unaangalia kutengeneza jina lako na vitu kama hivyo, lakini sio faida kubwa sana ya kipesa na vitu vingine. Kule kwa mama kwako kutoka Twanga kwenda Extra Bongo, kutoka Extra Bongo kwenda sijui Double M, kulikuwa kunasababishwa na kipi kikubwa ambacho kilichokuwa kinakufanya ushawishike kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Yani kwanza mimi nashukuru. Yani nashukuru kwamba nimeingia kwenye game. Unajua mtu mwingine anaweza kaingia kwenye game akachukua muda sana mpaka kuwa star. Lakini mimi nashangaa nitoka nimekuja kuchukua Uswahilini napelekwa pale. Basi nyota yangu iling'aa, iling'aa, iling'aa. Nilikubalika.
Hivi ulitolewa mtaani tu?
Nilitoa tu nyumbani. Mtu alikuja akasema, Hadija, najua ulikuwa unajua kuimba sana kipindi kile chipukizi mdogo. Sasa kuna bendi nataka mwimbaji. Mimi najua unajua kuimba. Nikasema mimi sijai kuimba bendi hata siku moja ndio, lakini ni yangu sana kwa katika ndoto zangu. Hata mamangu nilikuwa namwambia, mimi naona kama nitakuja kuwa mwimbaji mkubwa sana baadaye. Mama anicheka. Umeona? Kwa hiyo nikajaribu nikasema, lakini nilikuwa ndoto hizo, ngoja nikajaribu. Kufika kule nikakutana na wakubwa, shikamoo jazi ilikuwa watu wazima wale. Basi wale walivyoona akasema, hebu imba kwanza. Akasema sijui chochote. Yaani mimi sijui nyimbo za bendi sijui. Watu wakanipa nyimbo zao. Basi itikia nyimbo hii, itikia. Kumbe shida yao walikuwa wanataka kusikia sauti.
Vocal. Sasa.
Kwamba nina sauti ya uzi ya kuuzika au. Basi nilivyoimba vile akasema,
Mbona ana kitu?
Salum Zaoro marehemu sasa hivi. Akanambia, binti utafika mbali sana. Una sauti nzuri sana.
Hiyo.
Utafika mbali sana, kwa makini. Ndio mara ya kwanza kuna mbele babu mimi vile. Nikasema sijawahi kuimba, ndio hapa nimechukua nyumbani basi hivi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi kwa mama nashukuru kwamba wakanipokea kina Muumini, kina ALLY CHOCKY, kina Banza Stone.
Sawa.
Yani nimefurahi kwamba wanamuziki wakubwa wote walikuwa wananikubali. Kwa hiyo kama Choki akienda vile kwa sababu nani akaenda vile Mchinga, wote kule akikaa kina Robert Hega.
Tafute Hadija.
Tungempata Hadija yule.
Okay.
Sasa mimi mwenyewe mimi nilikuwa najiuliza kwa nini na nini? Yaani kwa sababu mimi nikienda pale wananifundisha.
Ndio, kila kitu unakuta hapa unavalishwa.
Yaani wao wananifundisha, wewe imba hivi, Hadija imba hivi, alafu kwa nini wananitumia? Hadija imba hivi, imba hivi. Umeona nikiimba inatiki kwa kipindi kile, nikiimba inatiki. Basi kila mtu muumini, mtu akuja sana kununua.
Ndio.
Umeona? Sasa kipindi kile sio hela nyingi, mtu akabaka kununua 500,000, 600,000, milioni 1. Umeona?
Okay.
Ya mtu anaja anasema mimi ni kwa bendi yangu bila Hadija hapa.
Ilishawahi kutokea siku moja ukasusa kufanya kazi kwa sababu ya labda kusemwa ama kupishana kidogo na mwenzako kwenye bendi?
Na mimi nishawahi kususa.
Hebu nikumbushe ilikuwa wapi?
Nilishawahi kususa siku moja. Nani marehemu aseme vibaya lakini namtaja kwa heri.
Banza.
Sio Banza. Nani huyu Abu Semwando.
Abu Semwando, Baba Diana. Mungu amweke pema.
Yeye pale alikuwa katibu wa bendi. Sasa nikaambiwa kwamba Hadija mshahara wako pindi kile tulikuwa tuchukue tuingie kwenye benki, tulikuwa tunapewa tu mkononi. Nikamwambia mshahara wako ana Abu Semwando, nikamwambia haya. Nikamwambia Kabu, ni basi nipe nani wangu, akaniambia nimeacha nyumbani. Sasa leo tuna kazi leo. Nitakuletea jioni kazini. Sawa. Nafika jioni pale nikapiga piga show, baadaye nikafuata Kabu sasa. Aya, nimesahau. Basi tufanye kesho. Wiki nimekaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, basi nimefika hapa, aya nimesahau. Ikawa kila siku aya nimesahau. Sasa siku hiyo kwa juma ngapi? Akaniambia hivi, mdogo wangu sasa kwambia njoo. Kaniita mwenyewe njoo. Kesho tunapiga hapa Magomeni pale. Yaani nikifika tu wewe ni store. Nakuja na mzigo wako nikifika tu nikamwambia haya. Tulikuwa fresh tu. Basi mimi kaza zangu nani kwa Magomeni nilipofika pale nikaingia kwenye show, wala sitaka kumsumbua. Nikapiga show yangu mimi katikati kabla dance kusha kwisha hivi nikamwahi. Tayari nimemvizana toka nje. Aenda kupumzika huko Kibosho anapiga drum. Nikajua huu ndio muda mwafaka kwenda kumfuata.
Kuchukua changu sasa.
Hasa alikuwa na yeye anaelekea kwa Asha Baraka. Kumfuata Asha Baraka sio kwa maongezi gani? Na mimi nikamwahi. Sasa Kabu sasa kanisakizia pale kwa Dasha pale. Anasema unamwona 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 huyu? Baada ya kukaa stejini kule anakuja ukunje unamwona? Nikamwambia Kabu si mnaomba nikufuate. Basi dada Asha alinipiga kibao. Unabishana Kabu?
Asha Baraka.
Yaani Dasha bila kujua kwamba mimi na nimefuata naye.
Tunaongelea nini hajajua bado. Ndio.
Sasa dada Asha akaogopa. Wewe unamjibu kaka, unamjibu Abu? Umeona? Kumbe alikuwa hajui mimi naambia. Kaka Abu hujui mimi naambiaje wewe? Sasa Dasha ajua mimi ndo akanivunjia heshima.
Ndio.
Akanipiga kibao. Alafu nipiga kibao. Nilichukua nini gari nikaondoka. Ndio nilisusa hapo, nikaondoka nikarudi nyumbani.
Ndio.
Umeona? Nilikuwa yani kibao kikubwa afu mbele za watu walinipiga. Alafu kaka Abu kwa nini alinifanyia vile? Umeona? Kabaka Kabu sasa namfuata.
Sure.
Unamwona Shabaka, unamwona huyu? Baada ya kukaa kule ndani umeona anasakizia pale.
Anajiwekea yeye ngao sasa, afu anachoma kwako.
Basi nikamwambia kaka Abu, mimi naambia wewe nikifika hapa niko basi baba kibao Dasha kanipiga. Mimi nikaanza siongee, nikachukua taxi nikaondoka zangu nyumbani. Sasa baadaye mimi nikapiga simu Dalui. Dalui kaka Abu, je, toka siku hajanipa mshahara wangu. Sasa kaniahidi leo Magomeni atanipa. Namfuata pale nje, namfuata kwenda kwa Shabaka pale namfuata na anaanza kunisakizia kwa Dasha kwamba mimi nimetoka nje. Kwa mimi nikamwambia kaka Abu, mimi naambia kuna basi akanipiga kibao Dasha. Kwa hiyo Dalui ndo akaanza kumwambia sasa Dasha. Amemtendea haki Hadija.
Ndio.
Umeona? Hadija hajapewa mshahara wake na Abu. Kwa hiyo Dasha kujua vile kumbe hivyo ndo alimwahidi akamwambia atakupa Magomeni, ndo pale kwa anafuata lake mwenyewe. Basi Dasha akaja asubuhi nyumbani, asubuhi asubuhi.
Kakufuata mwenyewe, kawasha chuma.
Akaja kuniomba msamaha. Bwana Hadija, samahani bwana nilichotokea jana.
Mama kawasha chuma. Sema kweli ulikuwa na nyota. Mkurugenzi anawasha Asha Baraka, Asha Baraka huyu unamjua mimi, anawasha ndinga anakufuata. Anakuja kuomba radhi.
Na akaja na mshahara wangu wote. Hadija mshahara wako hapa na hapa ya pole, kanipa naye kama 100,000 ya pole.
Haki ya Mungu.
Ndio nishai kususaga hivyo.
Ulikuwa kiungo muhimu sana.
Lakini yani mimi kuna watu kama siku sipo Twanga Pepeta, napigiwa simu na wateja. Halo, sengine saa 8 usiku nimelala. Halo, wewe uko wapi? Nasikia kama Twanga miziki miziki. Naambia niko nyumbani. Nimekuja na wageni wangu leo na sasa tukamuone Hadija.
Watu walikuwa wanataka kuone tu. Ndio.
Kuna baba mmoja alitoka Ulaya kule na mke wake mzungu. Kumbe kuna ugomvi kuna mke wake.
Haki ya Mungu.
Kila siku nasikiza mgumba akienda kazini kwenye gari mgumba mpaka anarudi. Akasema dada huyu nampenda sana nani ananipa vizuri mtoto huyu.
Ndio.
Akasema si nikienda likizo. Akasema wewe ukienda likizo lazima tutaenda kumtafuta dada. Utaenda kumtafuta wewe. Twende wote.
Mke wake sasa.
Mke wake wa mzungu akasema twende wote.
Kwa ehe.
Basi akaenda kumuona dada, nenda mimi nataka nimuone.
Ndio.
Basi wakaja paka pale. Wakafika pale Mango Garden mapema sana, tulikuwa tunapiga pale Jumamosi. Kumbe wamekaa akasema bado watakuja, subiri kwanza. Wamekaa wananisubiri. Basi paka akanisubiri, naingia tu pale. Baba akaniita, Hadija njoo. Kwenda pale niko na mzungu. Ndo akaniambia kaa ni kwa DC. Mwanzo mimi kaja kukushuhudia, Hadija yeye ndio huyu.
Ndio.
Yo, nice to meet you.
Mama kafurahi sana.
Akafurahi sana pale, akafurahi sana. Akasema baba akanihadisia. Ugomvi. Kaambia ukienda huko utaenda kumtafuta, twende wote.
Bwana mtiti watu wame
Kuna kipande kinaimbwa hivi. Nafanya kwa raha zangu kwetu sigombwi. Nafanya kwa raha zangu kwetu sigombwi. Na nikigombwa napewa pipi, napewa pesa na Mobiteli.
Ndio.
Na nikigombwa napewa pipi, napewa pesa na Mobiteli.
Okay.
Ndio akasema aimba nyimbo ya Mobiteli ile, afu kama yani basi watu wakiona Kimobiteli, Kimobiteli. Kimobiteli, Kimobiteli, ikawa hivyo kwa sababu ya nyimbo tu nilikuwa naimba hivyo.
Okay, kumbe huko ndo ilipotokea huko Kimobiteli, mwisho wa siku ndo ikawa Kimobiteli, Kimobiteli, Kimobiteli.
Wakasema na alivyo mdogo mdogo kama wenyewe basi wa Kimobiteli, basi ikawa hivyo.
Na kweli ilikuchukua kweli kweli kabisa.
Kariakoo, Tandamti na nani na Livingstone.
Sawa sawa. Sawa sawa. Niambie wimbo mkubwa kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine ulikupa heshima kubwa sana ukasema kwamba dai bana hii imekuwa kubwa sana.
Nyimbo ambayo imenipa heshima, afu mwenyewe nikikaa nikisema da hapa kazi nilifanya Mgumba.
Mgumba.
Kwa sababu Muumini alikuwa anaandikaga mwenyewe, anaandika mwenyewe, anakupa kila kitu mpaka melody anakupa mwenyewe. Lakini mimi nashangaa tu Muumini akaniambiaje, mimi Hadija sikupi melody. Mimi nakupa maneno haya.
Ndio.
Kwa hiyo ukae mwenyewe utengeze melody mwenyewe, mimi nakuaminia na kutegemea. Ni kumbe alikuwa anapenda uimbaji wangu.
Uimbaji wako.
Kwa hiyo akasema nikupa sauti yangu mimi sitaki. Utaimba kama Muumini. Mimi nataka uimbe mwenyewe kama Hadija.
Ndio.
Kwa hiyo maneno haya hapa alinipa karatasi kama tatu hivi. Yote nyimbo moja. Kama nyimbo moja, nyimbo moja. Nataka ulalamike mwanzo mwisho.
Okay.
Makaratasi mengi. Nikamwambia nitafanya kazi usiku. Basi nimekaa nikaanza kutengeneza nyimbo. Nikasema hapa. Akaniambia ujue Mgumba nilimba moja Amina Ngaruma. Sasa nataka nijibu amezaa.
Ndio.
Kwa mimi nataka sasa hivi Mgumba amezaa. Kwa hiyo utengeza mashairi ambayo Mgumba amezaa. Kwa hiyo pale alivyoniambia tu kwamba Mgumba amezaa, nikajua hapa lazima iwe sherehe. Niimbe kisherehe sherehe.
Ndio.
Kwa sababu Mgumba amezaa mwanzo pale kaimba kihuruma. Oh nalia mie, unaona kalia.
Ndio.
Kwa mimi nikasema hapa maybe nipige kina mama mko wapi na mase na mase. Yani kama ile sherehe. Na wataka niwaambie furaha yangu.
Ndio, ndio.
Nikasema kwa nitaanzia na hii. Afu hapo hapa naanza kuimba mwenyewe.
Chombo ikainuka kweli. Sawa sawa.
Basi mimi mpaka asubuhi kuamka tu nikafuata piga solo. Piga solo, hebu nipigie rhythm ya nani ya Mgumba. Ya Mgumba ile. Sababu atakusema alisema atakapita njia zile zile.
Njia zile zile sawa.
Basi hivyo nipigie zile rhythm, mimi nikanaimba. Hakika Mungu hashindwi na kitu chochote. Nimeamini, nikaimba hivyo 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 hivyo. Maneno mengi nimepunguza mengi. Ya muhimu nayachukua. Nikaona hapa ile kweli hujafa hujaumbika. Alafu ile pale anasema nilipoambiwa nimenasa nilifikiri gonjwa la ukimwi.
Nifikiri gonjwa la ukimwi, kumbe ni ujauzito.
Na kipindi kile ndio ukimwi ndio kwa unatangaza tangaza, akasema ile neno siliache.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nachagua nikachagua chagua maneno. Kwa hiyo kuja kumwambia muumini baadaye, hii hapa nyimbo tayari, hebu imba. Kaniambia Hadija, hivi hivi kwanza nilivyotaka mimi sivyo, wewe umefanya zaidi.
Ni hatari.
Unaona?
Umevuka zaidi ya alivyotaka.
Yani umevuka nilivyotaka mimi sivyo.
Hakufikiria kama itakuja kuwa hivi.
Sikutegemea itakuwa hivi. Basi yani mpaka leo ninasema nyimbo ambayo nilifanyia kazi. Kwanza maneno mengi sio mchezo.
Sawa sawa. Mbali na yote sasa hivi Pauline Zongo kwenye hali anayopitia, sei yako ni nini? Yani kwenye nafsi yako unazungumza nini ikiwa ni mtu ambaye ulishaikuwa naye kwenye mazingira ya ukaribu, alishaikuwa mshikaji wako. Sasa hivi kwenye hali ambayo anaipitia Pauline Zongo, na nafikiri unaona vizuri tu, tuambie sei yako na kile ambacho nafsi yako inazungumza kuhusiana na yeye.
Kiukweli nimesikitika sana, nimesikitika sana sana, tena imeniuma sana kwa kuwa mwenzangu ameshafikia hatua ile. Ile hatua ni mbaya sana. Yaani ile hatua si umeona wenyewe akina sana wale wanashindwa. Wanasema Paul ni msumbufu, sijui ni nini. Yaani hatua ilishafikia hatua mbaya sana. Yaani pale inatakiwa sasa pale sijui yani sijui atokee mtu gani amweke sawa Paul.
Lakini hatua ilikuwa iliyofikia mbaya ambayo hata sisi wenyewe hatuwezi kumsaidia. Lakini kiukweli natuuma na tunaona wenzetu vile, umeona. Lakini mimi nilikuwa nasikitika kwamba mbona Pauline anapata shida na anaaibika mpaka anafikia hatua hiyo, analala nje, anakuwa kama ombaomba. Lakini mbona ndugu zake wapo? Kwa sababu sisi tutamsaidia. Mimi nishamsaidia sana Pauline Zongo. Nimeshamsaidia sana. Kuna kipindi Pauline kwanza Pauline ana tatizo moja. Tatizo lake kubwa sana. Anapenda. Yaani tatizo kubwa alikuwa nalo Pauline Zongo. Yule sio mtu macho juu macho juu yani sio yuko vile.
Kuhangaika sana.
Mimi nimekaa naye sana namjua. Yaani sio mtu macho juu macho juu. Umeona? Kwa hiyo akimpata mtu yani anaanguka kabisa, yani anampa kila kitu chake, yani mimi tayari nishafika kwako.
Ana follow. Okay.
Sasa kumbe wanaume wenyewe wanaangukia nao, sio. Unakuta mtu pale, unakuta tu brother mimi ni mzuri. Umeona? Kumbe yeye pale anafuata tu. Anajua kwa sababu amempenda, atamjali, atampa kila kitu anachotaka. Kumbe mtu pale anafuata kitu tu.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Sasa.
Sasa siku mbili mtu akimkwaza anachanganyikiwa. Na akimpenda mtu anampenda kweli mpaka ukienda kwenye mazoezini anakuwa naye kama kipochi.
Acha bwana.
Hata mkienda kuhojiwa yupo naye, yani mkiwa basi mwanamume kaa pembeni kidogo basi tayari mshamkata feeling, yani yeye tena pale maongezi hakuna, anaweza akapanda gari akaondoka na mwanamume wake.
Okay.
Yani mazoezi, mimi sasa niko, yani yuko hivyo, nimeona na mume wangu, yani yuko hivyo.
Tuko nyumbani kwa Hadija Mnoga Kimobiteli, au sio bana, eh? Moja kati ya wadada ambao walikuwa wakifanya dance enzi hizo, lakini ni mtu ambaye ametengeneza status kubwa sana. Naweza kusema alikuwa ni malkia wa muziki wa dance Tanzania. Amezunguka Matwanga Pepeta, mawapi mawapi mawapi, bendi zote kubwa za hapa Tanzania bwana, zinamfahamu vizuri tu Hadija Mnoga Kimobiteli. Bado tunazidi kumalizia naye hiki ambacho kimetuleta leo kwake hapa, lakini kubwa zaidi kwa sasa hivi bwana, na Hadija, hebu tuzungumzie kidogo masuala ya familia sasa hivi. Hapo kwenye watoto wanne ndo tumemaliza hapo, tunategemea tena kuongeza watatu, umeniambia.
Watatu eh.
Tumemaliza hapo, tutaongeza tena hapo.
Mimi bado sijamaliza.
Bado eh? Mimi nataka nishangae bana, bado watatu mbona wachache sana.
Mimi unajua Wazanzibari wanavyozaa.
Wanasemaga mnachanjia mbili mbili. Je, kusikia hiyo?
Baba yangu mdogo ana watoto 25.
Haki ya Mungu.
Baba yangu mimi ana watoto 18.
Yaani wewe hapo mpo 10 wa pili kutoka mwisho.
Mimi wa 17. Anayefuata yule wa anaimba taarabu Fadhila Mnoga.
Oe.
Yule ndo wa mwisho.
Kwa hiyo yule ndo wa 17 yule.
Wa 18.
Wa 18. Subhanallah. Kwa hiyo na wewe at least kama kwenye wangapi unaweza kusema sasa yeye hapa alhamdulillah.
Mimi sasa ningepata kama watoto 6, watoto 6.
Safi sana. Kwa hapo bado kama watatu tena hivi. Lakini hata 9 hivi sio mbaya.
Yaani mimi yani mpaka mwenyewe niseme hapa sasa tosha.
Lakini kuanzia 6 kwenda juu.
Lakini kiukweli sana napenda watoto. Napenda watoto sababu unaona faida yake baadaye. Sio faida kwamba eti nategemea faida kwamba utakuwa na hela. Sio faida kwamba utakuwa na hela. Yaani kwamba mzazi ajifariji tu akiona crew yake ile ndani, watoto wake vile, wajukuu nini, na unatengeneza nini mji wako.
Kiona wanaye wanakuwa wanaendelea vizuri. Sawa sawa.
Isiwe kila siku wewe uko kwa dada, uko kwa dada wewe kila siku mtoto mpaka ushazeeka bado niko kwa dada.
Sio kweli.
Unatakiwa una familia, una mji wako na wewe una watoto wako wajukuu vile.
Sawa sawa.
Baadaye huko inapendeza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wanajiuliza saizi Hadija alikuwa na magari kipindi kile, anayo au kauza? Wanajiuliza hapo hapo. Hebu wajibu kwenye hilo.
Jamani, yale magari hata simu. Zamani simu zilikuwa za Nokia vivi nani? Kabla hata kamera hamna.
Vitochi vitochi nini?
Zikaja simu za kamera. Sasa hivi kuna kamera macho mara ngapi?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vitu vinabadilika. Sasa kutoka miaka hiyo jamani.
Mpaka leo yawe.
Miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo mpaka hata Pajero itakuwepo kweli.
Noma sana.
Hawezi kuwa isipokuwa tu kwamba nashukuru kwamba sishoboki wala hakuna kitu cha kunistusha.
Haviwezi kuwepo.
Akinistui chochote nikiona chochote kwa msanii ba hivi ana hivi, vyote nimeshapitia. Najuaga vitu vinakujaga afu vinapoteaga.
Sasa.
Kwa mimi yani hata mtu sio angalia sio hivi hivi, kwa sababu mimi nishavifanya. Nishaendesha ma BMW, nishaendesha mabenzi, nishaendesha mapajero, nishaishi nyumba nzuri.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Nishakula, yani nishavaa sana.
Shenda sana nje.
Nishaenda sana nje, nishapanda ndege sana. Yani nishafanya kila kitu. Kwa hiyo yani hata msanii hapa afanye chochote mimi mbele yangu. Najua tunaye neema imemwangukia.
Naye atafanya vile vitu na vitapita.
Kwa muda wake. Sasa hapo hapo hapo. Neno moja kubwa kwa wadogo zako ambao wanafanya hii tasnia ya muziki wa kike, au sio bana, hawa wasanii wa kike. Neno moja kwao ambalo linaweza likawajenga, mtu kama Zuchu, mtu kama tumuongelee nani sasa hivi ambaye yupo kwenye form, mtu kama Zuchu, mtu kama Nandy.
Kina Nandy, kina
Of course neno moja la kuwasaidia, la kuwalea, ili mradi liwasaidie kwenye tasnia kama dada yao.
wanaenda vizuri. Wanaenda vizuri na wao na kila siku maisha yao. Uzuri sasa hivi maisha yao kiganjani, naona. Na kwa sababu vitu vingine huwezi kumwambia mtu usifanye hivyo. Unajua mimi nishakuwa kama mama. Siku zote mama ukisema kitu na zilipendwa. So unasemaga hivyo. Mama naye akwambia bwana usiweke nguo hivi bwana. Huu uni, huu uni.
Wala bi mkubwa naye bana hajui swaga.
Kumbe mtu kiva kumbe hivi ndio nyinyi huko ndo mnaingiza hela.
Swaga.
Kwa hiyo unakuta sasa hivi mimi nitamwambia nini?
Ndio.
La msingi tu vitu ambavyo wamejaliwa navyo, umeona, wawe makini, wasipitilize. Na labda cha mwisho cha kumalizia, kitu ambacho mimi kinanistabu sana, kinanisumbua sana. Yaani kwamba najiuliza kwamba mbona sasa hivi muziki ya sasa hivi wanatukana sana. Japokuwa wanasema kwamba ndo muziki wa biashara.
Soko.
Soko ndo nataka, soko nataka hivyo. Sasa mimi hicho kitu nasikitika sana kwamba soko nataka hivyo. Lakini kwamba wafikirie kwamba wao ni wasanii. Umeona? Alafu vivyo na BASATA
Ndio.
lazima wajue mbona zamani ilikuwepo, ilikuwa kwamba nyimbo hii nyimbo natunga maalum ya klabu. Umeona? Kwa watu wakitukana, hii nyimbo ukienda kwa hii nyimbo ya klabu. Kwa hiyo nyimbo inapigwa klabu tu. Umeona? Hii nyimbo ipigwe kuanzia asubuhi mpaka jioni nyimbo yangu ambayo akasikiza mtoto na inachezesha na unasikiliza kuanzia asubuhi mpaka jioni na watoto wanasikiliza. Umeona? Kuna nyimbo hii haba ya kina mama tu, yani hivyo. Mbona sasa hivi vitu wameviacha? Kiukweli wao wanafanya biashara, lakini
Kuna namna ambavyo
kuna watoto wengine huko nyuma hujua wanapokea, afu watoto wale wadogo wanapokea sana. Umeona?
Sure. Sasa.
Kwa hiyo tunawapanua watoto mapema sana. Kwa hiyo na katika kuwasia hao madada zetu nao watoto wanaochipukia, mjitahidi kubadilika. Serikali leo ikiamua kufuatilia hivyo vitu, watajiona kama wanaonewa.
Sasa.
Wasanii wetu wa Bongo Flava ambao mmeshika nani sasa upanga sijui. Angalieni vizazi vya chini huko. Matusi, punguzeni matusi.
Sasa. Sasa hiyo ni sei kutoka kwa Hadija Mnoga Kimobiteli. Chochote cha kumalizia kwa niaba ya special event yako ambayo unakaribia kutu surprise nayo mwezi wa 6 huko.
Kuna kitu ulisema kwamba aliyekuwa nyota alikuwa star zamani. Hadija Kimobiteli sio aliyekuwa. Sawa niliyekuwa. Sasa nasema narudi tena.
Okay, back again.
Narudi tena, najua kabisa mpaka dakika hii sina mpinzani.
Ndio.
Yaani kwa upande wa dance narudi tena, lakini najua mpaka dakika hii bado sijamuona mpinzani wa kushindana mimi.
Okay. Yaani katika muziki wa dance.
Na nikirudi, yani nikirudi kwenye game najua kabisa niko peke yangu.
Kwa waimbaji wote wa dance au hata au kwa waimbaji wa kike.
Kwa waimbaji wa dance, kwa waimbaji wa dance.
So Nyoshi, so Choki, so Mwinjuma anarudi sasa Kimobiteli, hakuna mwenye ushindani naye.
Na labda muumini.
Mimi namuogopa kwa sababu vijembe.
Muumini siwezi.
Noma sana bwana. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu, lakini pia vile vile nimshukuru sana Kimobiteli kwa time yake na kuhakikisha kwamba stories zinaenda poa. Tumeweza kujua mengi sana kuhusiana na yeye, au sio bana? Miaka yote ambayo hatujamsikia kupitia muziki, yuko wapi, alikuwa anafanya nini, lakini pia vile vile kwa sasa hivi plan zake, yale ambayo anayakumbuka kwenye yale maisha ya kipindi kile, yote tumeweza kuyasikia, hata yale ambayo yamekuwa ni surprise kwetu pia yameweza kutokea vile vile. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, ndo tunaagaaga hapa, tunafunga funga, au sio bana? Nyuma kamera iko SSB Graph.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No, no problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.
www.wasafi.bet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.